Karibu tena mtazamaji. Baraza la Mau Mau limetangaza kuunga mkono tiketi ya urais ya Raila Odinga na Martha Karua kwenye muungano wa Azimio One Kenya, wakimtangaza Karua kuwa kiongozi wa jamii ya GEMA. Wazee hao wa Mau Mau wakiongozwa na Mama Mukami Kimathi ambaye ni mkewe marehemu Dedan Kimathi walimtaja Karua kama kiongozi atakayesimamia haki za Wakenya humu nchini.
Naguo ũhoro ũyũ witũ Ngai ũrathime.
Ni hafla iliyosheheni desturi za Agikuyu katika uwanja wa chuo kikuu cha Mount Kenya. Wazee wa GEMA hapa walibugia mvinyo wa kitamaduni wa Muratina, ikiashiria baraka kwa mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua anapozidi kusaka kura za urais. Katibu wa mipango baraza la Mau Mau Nduati Githere akisema kwamba maslahi ya jamii ya Agikuyu yatalindwa na Martha Karua.
Matumaini uko nayo kwa maana mwana wenu hata wakumbukeni.
Na mother be a mother to all of us.
Karua aliyevishwa mavazi ya kiongozi wa Mlima Kenya akikiri kwamba Wakenya bado hawajapata manufaa ya uhuru.
Bado umaskini huko.
Karua akitumia fursa hii kuchambua manifesto ya Azimio.
Watoto wote wa Kenya wasome kutoka nursery, primary, secondary, university bila malipo yoyote. Tuko na lengo la kupiga jeki uchumi wetu. Tuko na lengo la kuleta viwanda kwa kila kaunti, viwanda mpya, watoto wetu wapate kazi.
Kutoka Thika,
Kitengela oye!
Karua alifululiza hadi Kajiado kwa kampeni ya Azimio katika maeneo ya Ilbisil, Kajiado mjini, Isinya na Kitengela kumpigia debe Raila Odinga.
Ni Raila Amolo Odinga.
Zikiwa zimesalia siku 14 kabla ya uchaguzi mkuu, Martha Karua amewataka Wakenya kuwatema viongozi ambao wamewahadaa ifikapo Agosti 9.
Mimi nawaomba usipige kura kwa mtu ambaye unajua ametajwa kwa sakata ya kupora Wakenya, iwe ni ardhi, iwe ni pesa, sababu mipango yote inahitaji pesa ndiyo tuwafanyie. Timu ya baba tutalinda rasilimali yenu. Azimio eh? Azimio.
Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kitengela, kaunti ya Kajiado.
Naye mgombea mwenza wa urais wa